Yes, Rasta. You're tuned in to Wote TV.
Sasa nikuombe waziri na watendaji wako mkawe wakali kweli kweli. Kama una uwezo wa kuvuta bangi ya Njombe ili uwe mkali, kaivute. Kaivute kisirisiri ili wasikuone ukiivuta. Ili ukienda kwenye mradi hawa mainjinia wa maji wakafanye kazi.
Nashukuru sana kwa kunipatia nafasi ya kuchangia kwenye wizara hii ya kilimo. Kwanza nawapongeza manaibu waziri na mheshimiwa waziri kwa kazi kubwa anayofanya kwenye wizara hiyo. Mheshimiwa, mimi leo swala langu ni gumu kidogo, ingawaje kabla sijaanza watu wanaanza kucheka. Mheshimiwa Spika, mimi nakuja na suala la bangi. Mheshimiwa Spika, nchi nne za Africa sasa hivi zimeruhusu kilimo cha bangi kwa ajili ya matumizi ya dawa za binadamu. Mheshimiwa Spika, ni vizuri wakati wowote, wakati dunia inapopata nafasi na
Hebu waheshimiwa wabunge tusikilizane yanapoongelewa mambo ya maana na muhimu.
Tumerudi, wakati wa mada kwanza umefika. Watanzania wataanza kutoa maoni na hoja zao zitafika kwenu. Tunaongelea nini bibi?
Sasa hivi tunaongelea mada inayosema je.
Tamka tu, ndo mada yetu.
Sasa hivi tunaongelea mada inayosema je, bangi ipitishwe kutumika kama dawa?
Bo?
Yep.
Watu wanagunaguna hapo. Bibi, kuna nchi ambazo zimehalalisha matumizi ya bangi kama dawa. Kwa neno la kisayansi inaitwa Cannabis sativa. Yani kwa sisi tuna mtaani tunaita bange, lakini jina lake la kisayansi la classification ni cannabis au sativa, au kwa kifupi cannabis. Na wanasema bwana, cannabis inaweza kutibu magonjwa 250
Kupita mwarobaini.
kama mwarobaini, yani ngoma sambamba inakimbizana. Kwenye cancer na treatment inaitwa chemotherapy. Na chemotherapy ni mionzi, unachoma mionzi ya kukausha ile cancer iliyoko kwenye. Sasa wanasema mara nyingi sana mionzi hii chemotherapy inaumiza sana, inasababisha watu wasile na kichefuchefu na wadhoofike. Kwa hiyo madaktari kwenye nchi kama kwenye mikoa kama California na nchi zingine wanaruhusu wagonjwa wanaofanyiwa huduma nani dawa tiba hii kutumia bangi kwa sababu inaumiza sana. Kwa hiyo wakipewa hiyo wanakuwa na relax kidogo.
Wakati wameshafanyiwa hiyo mionzi.
Kwa hiyo kuna tiba zaidi ya 250 ambazo ugonjwa mmea huu unaweza kuponya.
Unaweza ukairuhusu alafu vijana wakawa wanatumia kama wanavyoitumia sasa hivi, naona watazidi kuharibika zaidi. Je, serikali kwa mfano kama itaruhusu iwe inadhibiti?
Kama inasaidia magonjwa inabidi ipitishwe, watu watumie, isaidie watu.
Tushushe watu alafu mada ngumu hii iendelee. Tumerudi, kipindi ni Minibuzz Route inaendelea, kipindi ambacho napa fursa tunaweza kuongea masuala laini ya katikati, magumu ya kisiasa, na hii mada tunayojadili sasa hivi, kama unawasha runinga yako kidogo ni ngumu, lakini nadhani tutafika mwisho kupata suluhisho. Tunaongelea swala linalosema, je, bangi ipitishwe kutumika kama dawa?
Sawa, ikiwezekana iruhusu.
Kama dawa.
Kama dawa.
Itolewaje? Ruhusa itolewaje? Process iweje unavyoshauri?
Ifanyiwe mchakato mzima ili ipitishwe.
Yaani kama wanavyosema wenzangu, kwa sababu hata kuna jamaa mmoja anaumwa, tukamshauri kweli, akanavuta anapata, alikuwa anaumwa ugonjwa wa ukimwi na tamu ya kula alikuwa hapati kama yetu, lakini baadaye tulivyomshauri akawa anapata majiwa, akawa anakula na ananyuka, anatembea, anaenda kufanya shughuli zake kama kawaida.
Alikuwa anatumiaje hiyo?
Matunda zake zinaweza kuchemsha ukanywa kama chai.
Kwa madaktari mkafanya kazi yenu.
Tiba mbadala.
Anaenda anatembea, anaenda kufanya shughuli zake kama kawaida, anarudi, huwezi kujua kama alikuwa anaumwa.
Ikiruhusiwa kama kutumika kama dawa, lakini itokee itolewe nani hospitali tu basi.
Wewe umewahi kuvuta bangi?
Hapana, sijawahi kuvuta bangi.
Sasa je, ukipata tatizo labda uko unataka kupata mtoto, uko kwenye uchungu, ukaambiwa na nesi upate hii itakusaidia kupunguza, utatumia?
Kama nesi kaniambia, kwa sababu ni mtaalamu, nitatumia.
Unajua usipopiga hii mambo uchakariki vizuri, au sio?
Kwani ile nafanya kuwa nini kichwani kwako?
Sasa ile ukipiga moja moja, ukipiga ya pili, unaenda
Sasa hiyo sisi hatuongelei hiyo kwa sababu ni kinyume cha sheria.
Sasa kinyume cha sheria.
Sisi tunaongelea kwa ajili kama tiba.
Sasa ikipitishwa
Inapopata nafasi na
Hebu waheshimiwa wabunge tusikilizane yanapoongelewa mambo ya maana na muhimu, tunasikiliza.
Katibu, weka vizuri dakika zako, hebu anza vizuri. Mheshimiwa Kishimba, endelea.
Mheshimiwa Spika, ni vizuri sana wakati dunia inapopata kitu kipya na sisi Watanzania kuwa wa kwanza kuwahi kama wenzetu wanavyowahi. Ninavyoongea Mheshimiwa Spika, gazeti la Mwananchi la tarehe 18 mwezi wa 5 Jumamosi, nchi ya Uganda imekwisha ruhusu kulima bangi kwa ajili ya dawa za binadamu. Dawa nyingi za maumivu, Mheshimiwa Mwenyekiti, hasa za kansa, Mheshimiwa Waziri wa Afya, Naibu Waziri wa Afya Mr. Ndugulile anafahamu vizuri kwamba nyingi zinatokana, 80% ni bangi. Na nashangaa kwa nini wataalamu wetu wa TFDA wangekuwa wameshachukua sampuli muda mrefu wakati wanaziangalia kwenye maabara, wangetujulisha kwamba ndani ya hizi dawa kuna bangi, na wangemuuliza supplier, hii bangi unapata wapi? Maanake sisi wenyewe Mheshimiwa Spika tunayo bangi, na ukiangalia vizuri Mheshimiwa Spika, bangi tunayoona kila siku inakamatwa kukatwa. Ukweli Mheshimiwa Spika, bangi hiyo sio kwa ajili ya kuvuta. Bangi hiyo imekuwa ikienda kwenye dawa za binadamu. Ushahidi nao Mheshimiwa Spika, Lesotho na Zimbabwe wameruhusu, na mimi nimefika kwenye kiwanda cha Zimbabwe ambacho kinatengeneza dawa za binadamu kwa kutumia matirio ya bangi. Mheshimiwa Spika, gunia moja la bangi leo Tanzania ni shilingi milioni 4 mpaka milioni 4,500,000. Lakini Lesotho na Zimbabwe ni dola 7,000, karibu milioni 20. Na bangi yote hii ya Tanzania Mheshimiwa Spika, yote inakwenda kwenye madawa ya binadamu ambayo sisi tunaletewa kuja kutumia kwenye hospitali zetu.
Kama mtu itamsaidia, kwa mfano fikiria mzee wako labda anaumwa miguu inamuuma, anateseka usiku mzima halali, na akaambiwa akipiga hiyo kidogo anaenda hospitali anapiga maumivu yatapoa, hutataka apate?
Zipo dawa nyingi ambazo mtu anaweza akapewa pia yani maumivu yakaisha, sio bangi kwa kweli.
Kwa nini ngumu kuamini kwamba hii ni dawa?
Kwa sababu tunajua hii ni kilevi. Umeelewa?
Si ndio hivyo mpaka ifanyiwe mchakato mzima iaminiwe kwamba ni dawa.
Mwarobaini umefanyiwa mchakato na nani wewe?
Haujafanyiwa.
Mbona unaamini ni dawa?
Sijaamini sasa mpaka serikali ifanyie kazi.
Mwarobaini huamini kwamba ni dawa?
Sijaupa 100 kwa 100.
Umeshatumia? Umeshawahi kutumia?
Kuna kipengele ambacho kinaitwa Zama Ndani ambacho tunajaribu kuingia ndani ya mada kupata mtazamo wa mtaalamu. Hebu tuzame ndani afu turudi na kuongea na Tanzania.
Watu wanafaa wawe na uelewa wa bangi ni nini, ule mmea. Ule mmea ni mmea kama mmea mwingine, kama vile mchicha, mnafu, sukuma wiki. Kwa hiyo na ni mmea ambao umetumika zaidi ya miaka 10,000 na jamii zote, kuanzia Wachina, Wahindi kama dawa, hata kule Misri na sisi wa Africa hata kitamaduni tunaitumia kama dawa ya magonjwa mengi. Mtoto akiumwa sikio, unachukua yale majani yake unabinyua unaweka ndani. Unajua magonjwa mengi, yani inatibu zaidi magonjwa 25,000. Na hadi sasa hivi tunaongea kuna research ambazo zimefanyika duniani kama kule kwa wenzetu walioendelea Uingereza, Marekani, ambapo imegunduliwa kuwa mmea wa bangi unatibu magonjwa kama saratani, unaona, na inatibu ukimwi pia. Kama na magonjwa mawili ndio magonjwa makubwa ambayo yanasumbua Africa huko. Lakini ukiangalia unakuta kule Marekani wagonjwa wa saratani na ukimwi wameandamana zaidi ya miaka 30 hadi wakahalalishiwa watumie, maana imegunduliwa kuwa inatibu. Kwa hiyo ni mmea ambao una uwezo wengi, unatengeneza nguo, unaweza tengeneza chakula, mafuta ya kupikia, mafuta ya gari. Ni mmea ambao unatengeneza hadi nyumba, mbao, karatasi zote ambazo zinatumikia duniani tangu watu walipoanza kuandika chini. Mmea ule wa ganja ulikuwa unatumiwa kutengeneza ile karatasi. Unaona, na inatengeneza mbao pia ambayo haiwezi kaliwa na wadudu. Lakini kitu ambacho kinaua kama sigara au cocaine na pombe ambayo pia inadhuru mwili zinasambazwa waziwazi na zinauzwa na zinatangazwa. Mimi ni daktari wa macho, kitu ambacho nilisoma. Kwa hiyo nikiwa kule shuleni KCMC, unakuta kabisa ndani ya hospitali na system ya udaktari watu wanafundishwa kuhusu ule mmea unaitwa cannabis sativa kama mmea ambao ni dawa. Kwa hiyo Marekani ilikuja ikaweka sheria kuipinga ile mmea ili wao wadhibiti soko. Ni mambo ya kibiashara. Kwa wao wenyewe wanazinunua kutoka kila nchi, wanatengeneza nazo vitu vyao. Utafiti ufanyike na serikali na baraza la
I NI tumerudi kumwona Mr. Ras Magere akituambia kuhusu mmea bangi. Ni dokta huyu bibi, Dr. Ras Magere ambaye ni Rastaman na pia ni mtaalamu wa masuala ya haya mabangi na tumesikia akisema kuna faida zake za kiafya. Lakini unajua hivi vitu zingine ni kusikia ujue, ufahamu, usikie mtazamo wa watu tofauti, na yeye anasema inaweza kutibu magonjwa mengi. Mada yetu tunaangalia je, iruhusiwe kama Ras Magere au Dr. Magere ambaye amesoma KCMC. Huyu ni dokta na anasema hata walipokuwa akisoma alifundishwa biological components au faida za mgonjwa jani hili la Cannabis sativa.
Mimi kwa macho yangu nimeona.
Umeshuhudia?
Nimeshuhudia.
Imeponya nini?
Mtu akaona ndani nakwambia atembei.
Na alikuwa anakula, labda alikuwa anavuta au anafanya mara ngapi kwa siku?
Anakunywa kama chai, mbegu zile zinachemshwa.
Mara ngapi kwa siku?
Kama chai tu, akifanya anapata.
Haina masaa hiyo.
Asubuhi, mchana na jioni. Kama chai anapata.
Na huyu bado tunamwongelea mgonjwa wa ukimwi, si ndio?
Kipindi hicho anatumia na zile dawa za hospitali au hizo tu alitumia hizo tu?
Dawa za hospitali kwa bado hajaanza kutumia. Kwa hiyo mmea unasaidia kweli. Kama Rasi anavyosema, mimi namuunga mkono.
Kunyanyua. Mmea wa uzima.
Mmea wa uzima.
Brother, suluhisho unasemaje?
Katika oni langu ipitishwe katika kwenye hospitali na katika pale bidi yani watembee wananchi wajaribu kuwasomesha.
Kama hakuna uwezekano wa kupatikana dawa nyingine mbadala wa bangi, basi itumike, lakini kama kuna uwezekano mwingine isitumike.
Watu tumekalili kwamba mtu ukivuta bangi sijui unakuwa mweu unakuwa nini, lakini hizi unachoongelea kwa namna kadhaa hizi ni tafiti. Wamekaa wataalamu, tumemwona hapo Ras Magere ameelezea tena kiutaalamu zaidi. Kwa mimi yani mimi na hoja yangu kubwa ninarudi tu pale pale ni kwamba tu yani kama watafiti wameshaitafiti, wamethibitisha na kuna watu wametibiwa 100%, mimi kwa perception yangu kwamba tu ikubaliwe itumike, lakini yani itumike kwamba isiuzwe kwenye pharmacy, na ni kwamba kama mtu umeambiwa kwamba wewe unatakiwa upate dozi hii, yani direct hiyo dozi usiende nayo nyumbani, labda huo unakuja tu, unakuja kama ni Muhimbili pale, daktari anakuambia bana, leo kama una leo sasa hivi saa 3 njoo labda next week Jumanne, kama ni dozi ya 7 days njoo Jumanne mida kama hii saa 3, basi unakuwa unaenda unaipatia pale.
Kwa sasa suluhisho ya hii kama tiba unaonaje?
Ipitishwe kwa sababu watu wakaumia, kwa sababu hii ipitishwe iwe kama dawa.
Watanzania wametoa hisia zao kwenye mada ambayo kidogo controversial na iko ngumu kidogo, kwamba je, bangi itumike kama tiba? Nchi zingine wanaruhusu kisheria ukipewa na prescription ya daktari, na wengine wanasema kama itapitishwa basi iwe controlled sana na serikali ya kisi inabana sana, na iwe sehemu tu ambazo ni hospitali za serikali. Mimi
Hiyo imetamkwa bangi. Siku nyingine tutakuwa na mada kuhusu majani ya kunde. Je, ipitishwe kuwa dawa? Kwa sababu dawa ya chakula, tumbo linashiba, mboga.
Mapumziko mafupi, tukirudi mara pili na
Lakini Canada, Mheshimiwa Spika, ni miongoni mwa nchi 7 tajiri, na Mheshimiwa Waziri wa Fedha nafikiri anatarajia kuomba pesa huko. Akipewa pesa za bangi atakataa? Na atazijuaje kwamba hizi ni za bangi? Mheshimiwa Spika, nafikiri ni vizuri sana. Tumeona tumepoteza vitu vingi sana kwa ajili ya kuchelewa. Tulikuwa hapa meno yetu ya tembo yanakwenda Burundi, Mheshimiwa Spika, kwa miaka 30. Mpaka mwishowe biashara ya meno ya tembo imekwisha. Tumeshuhudia dhahabu zetu zikienda, Mheshimiwa Spika. Tunachelewa sana sana kufikiri, Mheshimiwa Spika. Juzi hapa kwenye uwanja wa ndege wa Entebbe, Mheshimiwa Spika, tarehe 11 Machi zimekamatwa tani 7 za dhahabu, Mheshimiwa Spika. Ukiangalia tani 7 za dhahabu, Uganda haina dhahabu, Mheshimiwa Spika. Dhahabu hizo zimetoka Tanzania. Lakini namna hii hii tunachelewa, baadaye dunia inabadilika, sisi tunaendelea kulima matikiti maji. Tunaomba sana Mheshimiwa Spika, na uzuri Mheshimiwa Spika, kama waziri wa kilimo na mwanasheria mkuu wa serikali yuko hapa, kama watapitisha hili na wabunge nafikiri watakuwa watu wa kwanza kabisa kujisajili, na hali yetu kama unavyojua. Nashukuru sana Mheshimiwa Spika, asante sana.
Asante sana. Asante sana. Huyo anaitwa Profesa Jumanne Kishimba. Sasa niwape siri waheshimiwa wabunge mnaojiandikisha kuzungumza, mnatakiwa mwe mnaongea kama Kishimba. Yaani kwamba siku unapoamua kuongea unakuja na kitu chako fulani, sio unajiandikisha tu ili mradi utumie dakika zako 5 unapiga piga kelele. Hii hoja ni nzito sana hii. Magazeti sasa yakaandika Ndugai ameunga mkono, lakini kwa kweli ni hoja nzito. Naamini Mheshimiwa Waziri wa Nchi Mheshimiwa Jenista Mhagama hii ameipigia mstari.
Yes, Rasta.
You're tuned in to Wote TV.